You can imagine the amount of money nimeinvest in this relationship. Do you know the amount of money nimeinvest kwa hii relationship, bro? Wewe unajua? Wewe hujui kutoka nimpate, kutoka tuanze kukaa naye pamoja.
Sita.
Wanaume sita. Wewe unidanganya unaenda kuona mama nakupea hadi pesa. Wewe unanifanyisha kazi gani hiyo?
Hata hujui venye kulienda.
Sijui venye kulienda ni nini hiyo, sijui yenye naona hapo. Sikuwa hapo, nilikuwa naona hiyo nini naona kwa simu yako.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you know here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi na sando machache. It's a fantastic morning, quite hot from this part of Nairobi, and if you're blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. Sitaki kuongea mengi sana. This was one touching story which we did it lively on CBD, and you remember very well when I met this couple who perhaps thought they were going to have a good moment, but it was quite unfortunate how things turned up. I don't want to throw stone at anyone because he who doesn't sin can cast a stone towards her brother, but sitaongea mengi sana. I believe that walipendana, and even when I was having conversation with my brother here, he really believed in the woman. He thought perhaps till death will do them apart until whatever happened happened. And this is not a strange story. Not once, not twice. We hear our ladies with foreigners. The reason she was doing whatever she was doing, we don't know. She's here, she will tell us. And we expect utmost honesty from the parties but tuweze kudiscuss because they have a kid. So thank you very much, my brother, kwa kukuja.
Asante.
Na maybe nitaanza na wewe. Maybe historia tu kifupi na bibi yako pale labda ulimtoa ikafika mkapendana.
Okay, thank you for inviting me here. Na kusema tu kweli yenyewe nimekuja hapa juu ya heshima yako, ndio kitu ya maana. Story yake hata sikuwa nataka kusikia tena, so it's just that there is this kid involved and okay, I decided let me give it a try, cha tusikie kitu anataka kusema, but kitu ndakuambia ni hivi bro, udem like tumejuana for 3.5 years. Hiyo time yenye ulipatana na sisi, I was taking her out, nilikuwa nampeleka Valentine ajibambe. I was even planning to propose to her on that day. Kama ulisikia venye story iko, siku hata nimelipa mahari kwao, so ilikuwa na plan ni propose, hata nimvalishe pete kwanza, ndio sasa tupange hiyo story ya kwenda nyumbani. Lakini it is so hurting cause hebu imagine, hebu bro piga hii hesabu 3.5 years ago. Imagine 3.5 years ago, hiyo time nilikuwa nafanya kazi kwa mat kwa hizi nganya. I was hustling. Sawa, si ati sijasoma, nimesoma yes, but nilikuwa napiga hustle. Yani una imagine una kazi ya nganya bro, unaamka 4, sawa, naingia kwa nyumba kitu saa 6. At times unapata leo in a good day yes, uko na kama 1000 1500. In a bad day unaweza hata enda na 200 kwa nyumba. That is how frustrating hiyo kazi iko. How many people do I meet in a day? Ukiestimate like nabeba watu wangapi kwa siku? Watu wengi sana, unaona? Cause kama naweza piga kama trip kama 10 in a day na gari nabeba 33, I meet over 400 people in a day. I have to deal with so many people. Unapata kuna mtu ako hapo ako na stress zake, kuna mtu like unajua kuna wale wasi wanaweza ingia hivi, mtu anaingia kwa gari, mwingine hataki kulipa, mwingine ni mlevi, mwingine ni sumbua, mwingine ni disabled. Yani you meet so many people, you have to cater for all these people like lazima uwatafutie space juu unajua huwezi judge kila mtu, una get? So una imagine unapiga job kama hiyo, mdem kama huyu nilimpata tu hapo, na sita kudanganya, kitu nilipendea kwake ni like she was so kind, ni mse alikuwa kind. Okay, before nijue hizi vitu zenye nimejua juzi, ni mdem alikuwa kind, ni mdem alikuwa decent kulingana venye ana dress, kulingana venye ana address watu.
Naona I even remember that day ndio I even borrow her number and stuff and all that, we start talking. Kuna mse tulivurugana naye kwa hiyo nganya because mi nimebeba so gari ni so, unaona, but mtu anaanza kusema aliambiwa 60 nini, ana pesa. Ude ndo alimuongezea 40 bob. So that act of kindness ikafanya nikakuwa so attracted to her, una get? Because as much as watu wengine walikuwa wanalenga hiyo story, wanataka tu tupigane, tusumbuane, tuvurugane, she offered to help na nikamwacha nikuwe beshte yake. We started by being friends. So most of the time alikuwa akitaka kwenda mahali ananipigia simu, gari iko wapi, nataka kwenda tao 1 2 3, namwambia iko hivi, ananingoja, nambeba 1 2 3 hivyo tu. Like that is how we started knowing each other. So after some time, ile time niko off, because I remember I used to go off on Mondays. Nilikuwa off on Mondays, namwambia niko off, and I remember pia yeye kazi yake Monday hakuwa anaenda job. So tukaanza kupatana. The first time we met somewhere in just a local place, because that time sikuwa bado niko poa sana. Naenda lunch, tunakula, tunasikizana, tunaongea 1 2 3. That is how we started, unaona. So after some time nikaanza kuja kwangu. She came to my place. She used to come maybe ana spend maybe a night or two, of which it was okay. I was okay with that. I was comfortable with that. So tukaanza kuengage. She started telling me a little bit about herself. Kaanza kuniambia story ya familia. I'm so sorry, siwezi ongelea story ingine ya familia mbele ya kamera, but some things are touching. Kitu yenye ndaongelea ni kitu yenye watu walisikia juzi before the disappointment I got from her. Kitu kama story ya mom. Mom ni msick na I'm so sorry to say that, na at the end of the day sijui mjudge juu ya hiyo. So I accepted her for who she is. I accepted her for like as much as I'm an orphan. Huyo mom unasikia nikimuita mom, sijasema mama yake, nimesema mom because I'm an orphan, yes. Na huyu mama yake venye alikuja kwa maisha yangu, mama yake alikuwa mama yangu, unaona. I really crave for that affection, that love of having a parent, but sikuwaipata. But now because I had an opportunity ya kupata from someone else, unaona, lazima ninge una get. So as much as mama alikuwa msick and everything, nilikuwa najituma, nilikuwa nafanya kila kitu bro. Yani ikifika in terms of hospital, in terms of nini, I used to come through. Unaona, mpaka mama mwenyewe ananipenda, muulize atakwambia. Sawa, I used to come through. I used to do a lot of things. Sister yangu amemaliza ndo form 4, amemaliza, amejoin hiyo UoN, ameenda kufanya law. Ni mimi niko hapo, ni mimi lazima ni like, mambo ni mingi bro, unaona, sijui kama unaniget. Like ndamlipia fees, nimlipie nini, nimpe hadi pocket money. Unajua venye university life is expensive, you understand, it is so expensive, na get. Ndo mwingine ako form 4 saa hii, ndo amefika form 4, ako Lenana, my brother, bado ni mimi, bado anataka pocket money. Una vitu kama hizo. Aya, nimeamua kuanza life na huyu mdemu, thinking ni mdemu mpoa sana, thinking ni mdemu like tutajengana. Sijui kama unaniget, sijui kama unafeel uchungu niko nayo. Mi nafikiria tutajengana, tutainuana, like nimeamua tu saa hii. Okay bro, by the way, sijakupea hata sijakwambia, there's this time bado nikiwa kwa hizo stories za nganya before nipate job. There's this time nilitrend cause nilisaidia madam fulani alikuwa anakufia kwa gari yangu. I get nikatrend, nimekuwa in so many platforms, but at the end of the day so many people approached me after that. Unaona, mi sijui ni mentality inakuanga ama ni nini. Like sasa unapata hiyo time ndio mademu wamejaa DM yangu, mademu wamejaa handles zangu za TikTok, za Instagram, za wapi, kila mahali, lakini I still chose to be with her. Unaona bro, nimechagua nikuwe na yeye, nimechagua nimshikilie. Yani nimelenga hizo stories zingine zote, si wa mama si nani wako DM yangu, lakini nimechagua yeye. And then wewe uliona kitu alikuwa amefanya juzi, wewe uliona, you were there, unaona. So vitu zingine bro zinauma sana, zinaniuma, like it really pains me. Na nimekuambia hata Reason tu yangu ya kukuja hapa bro, kusema tu kweli, ni kwa sababu yako, ni juu ya heshima yako. Cause mimi I am done with her, sitakudanganya. I am really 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 done with her. Tukianza kusema sijui ni nini na hapana, I am so so done, kwa sababu nikiimagine mahali mimi nimetoka kwa life na mahali niko sahi, and then mtu mwenye nimetrust na maisha yangu yote na nimetrust hadi na maisha ya mtoto wangu. This my daughter is so small, you can imagine, kasichana kadogo, she is so so small. Unaona, ni mtoto mdogo sana. Alafu hizi ndio vitu yani mtu una mi hata sijui niseme nini kusema tu kweli bro, lakini I just feel like I don't know, hata I don't know even why I'm here. Kitu ya kwanza sijui mbona umeniita hapa, lakini nimekuja juu ya heshima yako, na hata sijui, hata I didn't even expect kumpata hapa, so hata nimempata hapa nikasikia tu nimekasirika, nasikia tu hapana. So juu hata sijui ni nini tunaongea, cause I don't even understand. The last time nilikuambia nini last time? Mimi usinifuate na don't even anything ina involve mimi, wachana nayo. That is what I told you. Si nilikwambia hivyo? So mi bro, mi sijui hata mi by the way expected unaniita hapa because maybe tulikuwa tuongee na wewe, not her, cause unaweza imagine sasa hivi venye naongelewa huko all over the internet, all over wapi, napita hivi kwa njia mtu ananiambia pole sana, sijui nini nini nini. Do you know how painful that is? Mtu unapita hivi mtu anakuambia sijui, yani it is so painful. Watu sasa hivi wananiongelea huko over something like I thought vitu zingine zinanikasirisha tu bure. Yaani mimi naongelewa kila mahali, si internet, si wapi, si hata sahii nikipita nikitembea mahali napatana na mtu ananiambia tu sijui ah. Manze bro, hizo vitu hazinaniuma sana. You can imagine the amount of money nimeinvest in this relationship. Do you know the amount of money nimeinvest kwa hii relationship bro? Wewe unajua? Wewe hujui. Kutoka nimpate, kutoka tuanze kukaa naye pamoja, anakula, anakunywa, anakaa maisha poa, amewekewa hadi kazi. Aliitisha kazi, nilimwekea. Sawa, ya nails and stuff and all that. Nilimwekea, si ati sikumwekea. Sawa, leave alone her. Hiyo ni yake sasa. Aya, kuja pande yangu, niko na dada yangu ndio anaitisha school fees. Sawa, ananiitisha pocket money. Niko na bro yangu ako Lenana, ananiitisha school fees, ananiitisha pocket money. Akirudi wakishafunga shule bado ni mimi kila kitu. Mi nalisha midomo ngapi bro? Hebu hesabu hizo zote, nalisha midomo ngapi? Naona. Na bado mimi mwenyewe niko nahitaji kuvaa, sawa, nahitaji kukaa maisha mzuri, nahitaji kukula pia mimi. Yani unaona hiyo pressure yote venye inakuja bro. That pressure is so much, like ni mingi sana kwangu kaa boy child. At times sisi boy child nao kuongea huku nje mtu anaona ni kama unaongea kitu make sense, but in real sense ukikuja tu ndani ujue vitu tunapitianga. Manze bro, this is not the kind of life I want to live. You do all that to someone mwenye anaenda tu huko, yani you can bro, six people, six men in one lady, and then you really expect me to be so comfortable ati ndakuja nikae hapa tuanze kunegotiate? Really? Tuambieni tu kweli, six men, and then I'll be so comfortable like come sit here and start negotiating with you. Ati nianze kunegotiate na yeye nikianza kumwambia na sijui akiniambia nini, that is bullshit. Leo ni ujinga mimi sitafanya. Sawa, I've already been through so much pressure. Nimepitia pressure mingi sana, nimefanya yani bro, imefika mahali hadi kuna time hadi nimekuwa hadi mgonjwa, kuna time hadi stress imenishika hadi nilipata hadi accident. Wa Kenya ndio walikuwa wananilipianga bills za hosi mimi, sawa, because of this pressure ya watu wote. Alafu sasa uniambia ati ndakaa hapa chini after realizing whatever has been happening, nianze kunegotiate about something. Is that really fair? Hiyo ni fair kweli? I can't do that. Because kusema ukweli hapana. Hiyo mimi sifanyangi.
Nilikuwa wajua, hata mimi nilitamani kupata part of a story tu tujue.
Ah, Hiyo sifanyangi mimi.
Baby girl.
Shida iko wapi kama uko na mtu anakuprovidea kila kitu? Wa Nigeria unaenda kutafuta nini? Ni hizi biashara unafanya unazifanya nini? Muulize hata bwanako unataka kufanya kazi akakataa.
Mpaka hata kuingiza sister yangu, unaingiza hadi dada yangu mimi kwa biashara za upuzi. Mimi unaingiza dada yangu kwa upuzi za ujinga zenye unataka kufanya. As much as everything nimekubali hadi ukuwe so close na yeye. Mmekuwa hadi mabeshte na yeye. Nimewaacha nikifikiria tu wewe ndio utamfunza tabia mzuri. Wewe ndio mkubwa kwake, wewe ndio utamuonyesha yenyewe as a woman unafaa uishi ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu hizo ndio vitu unaenda kumfunza huko. Ewe, tabia ni hiyo, sipendi hiyo. Hiyo hata siwezi negotiate na wewe.
Hivyo ni shida iko wapi?
Shida iko hapa, si kama venye umesikia kwetu kuna mambo mingi. My mom ako sick, brother mzae, naona eh. So shida ni mingi, na unaona kuna vitu zingine siwezi share na my mom, namwambia tiko hivi babe, nifanyie hivi, unaona juu sitaki tena. Unajua ukiambia mtu mambo zako sana huwa anaboeka, maybe akuache ama maybe hana hiyo uwezo tena. Sitaki kumpea hiyo pressure mingi, ati kila time anaenda anafikiria mama ya demu wangu, mama ya bibi yangu ako sick ama afeel poa ama kuna kitu anataka. Kuna mambo zingine tu huwezi weka wazi kila time, so zingine inabidi tu unyamazie, ujue venye utajisaidia. Yeah.
Na why the hell are you getting married? Because naamini mkioana mnafaa kuwa na wazi.
Mimi hata nimeshangaa akianza kusema ati sijui story ya mambo mingi gani. Hizo ni mambo mingi gani? If I am capable bro, kama mimi niko capable ya sikiza bro, I am so capable to an extent yenyewe nikimjua nilijua kona hii shida na hii shida na hii shida. Mama kona hii shida. Nimekwambia vitu zingine hata sitaki kuongea mbele ya kamera and don't even make me talk about them. Sawa? Mimi nimejua kona hii shida. Mom ni mgonjwa and stuff and all that. I pay for everything. Hata akienda hosi checkups and stuff. Si ni mimi unaitishanga pesa? Si ni mimi? Sawa. Ukienda kumuona ni wewe napeanga pesa bado. Enda mfanyie shopping, fanya hivi 1 2 3. Cause mimi maybe niko occupied. Unaona? At times unapata bro, mimi nimetravel, niko Kisumu, niko Eldoret, niko wapi, nimetravel. At times naweza kosa kuingia kwa nyumba 2 3 days. Sawa? Because she's someone I trust. Lakini trust yangu ilishavunjika. Okay, acha niseme she was someone I trusted. So hata sasa anaanza kusema ati oh, sijui hizi niambia sijui story sijui gani sijui nini ana feel ati sijui na wewe mi hizo uongo hizo ambia watu wa kamera, si mimi.
Si, kuna mambo zingine private huwezi sema.
Ah, ah. Hizo mambo private ndio gani zenye huwezi sema? Na mbona ulikubali basi kukaa na mimi na uko na mambo private na uniambie kila kitu yenye unatakanga unaniambia mimi? Ni mimi unaambianga. Ndio nikuwekee kazi uliniambia nini? Si ni wewe uliniambia bado unataka kazi fulani na fulani na fulani. Nikajinyima nikuwekee. Si ndio? Lakini hiyo ndio unaenda kuambia dadangu haina pesa siku hizi, unafeel malaya yenye unataka kufanya ndio iko na pesa. Alafu unakuja hapa kuanza kuambia watu nini mbele yako. Bro, nimekuambia mimi hata sikuwa najua kwa ningejua kwa hapa hata singekuja hapa bro. Mimi sikudanganyi. Hii ni upuzi mimi hata sijui tuna negotiate nini. Ningejua kwa hapa singekuja. Nimekuja tu juu ya heshima yako. Mimi sahii I'm the talk of everywhere. Hata town siwezi tembea. I'm talk of everywhere. Oh, ulifanyiwa oh. Na unajua bro, si kila mtu anakuongelea ati anakuhurumia. Wengine wanakucheka. Unajua hivyo bro? Wengine wanakucheka. Wewe una imagine mwanaume umeinvest pesa ngapi hapa? Umeinvest, umejinyima, umefanya kila kitu. Umejiachilia hivi venye huko umsaidie. Bro, hata sasa angalia sijanyolewa. Angalia. Sijaenda kinyozi kwa nini? Pesa yote niliinvest hiyo Valentine ati hata niende nimproposie asikie poa. Alafu uliona vitu alinifanyia. Huyu hata anafaa mangumi, hata si makofi huyu.
Bibi alikosa nini? Na mbona uliweka sister yake pia? Shakubali wewe ulikuwa unafanya biashara zako. Sister yake mbona uliingiza hapo?
Sistake ndo alikuwa anataka. Juu kama hakuwa anataka angekubali kujiingiza kwa mambo kama hizo.
Sister yangu alikutext akakwambia nataka kufanya ujinga. Ni yeye alikutext akakwambia nataka kufanya ujinga.
Achana na sister yangu, huyo tutapatana. Huyo ni damu yangu, huyo najua venye ndamhandle. Achana na huyo. Lakini bro, unaambia ngua kitu moja, prevention is better than cure. Sawa bro, hiyo ndio kitu inasemekananga. So I'm so grateful by the way. By the way, unaona as much as nimejam, as much as watu wataniongelea venye wanataka kuniongelea, wacha waongee. Lakini umeniondoa kwa mashida mingi sana. Unaona? Na nashukuru sana. Prevention is better than cure. Ni heri hivyo nilijua kabla aanze kuingilia ingilia hizo vitu zenye alikuwa ashaanza kuingilia. Huyo ndajua venye ndamhandle. Si mimi na I take care of her. Entire the person who takes care of her. Si ni mimi namlipia fees. Si ni mimi namlisha. Huo ndamhandle. Ulinisaidia sana. Prevention is better than cure. At least umeni prevent kwa mambo mingi sana. Angekuwa ashaingia kama huyu, hey. Nikwambia kuna watu wengine mimi, unajua saa hii bro, saa hii unaendanga kupiga mwanamke inakuwa ni GBV. There's this time history ya GBV imetrend. Unakumbuka? Watu wanaweka purple sijui profiles and stuff and all that ni sawa, yes. We should hata mimi I don't advocate for GBV, gender based violence. I don't advocate for it. Lakini bro, kuna situations zingine at times tunafaa pia tunaangalia nini ili lead to that situation. Unaona? Kitu kama hii sasa hii nikikuja ni hata nianze kupiga huyu msichana mangumi. Nimwamkia hapa sasa na mangumi, itakuwa ni mimi mbaya. Ukweli ama uongo? Lakini when you go deep down utaona yenyewe kusema ukweli, yeye ndo amenikosea. Yeye ndo ananiudhi, yeye ndo ananifuck up in everything, ni yeye. Una get? So at times huwa tunafinyiliwa sana sisi kama wanaume, sisi kama boy child, huwa tunafinyiliwa, tunapushiwa against the wall, tunaambiwa msifanye, msifanye, lakini sisi tufanyiwe bro. Mimi nisifanye. Mimi sasa nikiamua kumpiga, ataenda police station ataniandikia assault. Ndashikwa. Si ndio? Juu yake. Lakini yeye akinifanyia vitu zenye ananifanyia huko, akikuja mimi hakuna mahali naweza enda kuripoti niseme nimefanyiwa. Hii ni nini tu, hii, like is it really fair? Vitu zingine si fair. Like so at times we just choose, unaona, for your own peace, for my own peace. Venye nilimwambia last time we were in town tukiwa Valentine, it is the same thing I will tell you. For your own peace, for my own peace, tafadhali ukiniona niko hii left, pita right, wachana na mimi, because the kind of pain I have right now, I'm capable of doing anything. Na sitaki kufika hapo. So for your own peace, for my own peace, wachana na mimi. Nikipita right, pita left. Sawa, wachana na mimi. Ni avoid. Nimekwambia bro, hata ningejua kwa hapa hata singekuja. Nimemuona nikashikwa tu na hasira umsi. Hata sijui hata tutatoka hapa aje. Hey. Mimi tu yani I'm just so so done with this. Like hii bullshit, hii crap yote hii nimemalizana nayo hii. Hii hata tusinegotiate tena. I'm so so done with it. So so done.
Uko na yapi ya kusema?
Nilikuwa nataka tu tuongee,
Tunaongea tukiambiana nini na wewe?
unisaidie kumwongelesha tuone kama tunaweza rudi venye tulikuwa, tuendelee kulea mtoto.
Mtaongea na yeye, mtabaki mkiongea na yeye.
Maisha iendelee, makosa ni kurudia.
Hiyo mtabaki mkiongea na yeye. Mimi sijui hiyo story ya makosa ni kurudia. Kuna makosa ingine tunasameanga, lakini kuna ingine hey. Hey. Acha hata nicheke juu sasa sitalia.
Bwana wako ndiye anaweza kukupatia jibu nzuri hapo, hata mimi siwezi.
Hey, wewe. Kuna makosa ingine ya kusamea bro. Ni kuna makosa ingine unaangalianga hivi unacheka. Acha hata kulia, acha hata nicheke juu sasa hii ni upuzi. Wanaume sita bro. Hii mwili inaweza hata beba wanaume sita. Angalia. Si hata angekuwa thick, hata angekuwa hivi ningesema yenyewe labda sita in this small body. And then you come to my place, unalala na mimi kwa kitanda yangu moja. Unataka kunipea magonjwa uniue. I won't do that. Wewe, kuna makosa ingine ya kusamea na kuna ingine hiyo ni utoto na ujinga na hiyo umalaya pelekeni huko tafadhali. There are so many women out here by the way. So many. Hata after that incident ya whatever happened, as much as people are talking venye wananiongelelea huko nje, wengine wakinicheka, ni sawa, acha wanicheke. Lakini bado kuna wale wenye wanasema they are ready, they can take me in with that daughter of mine. There are so many women right now. Wengine in my DM wakiniambia hivyo.
Kuna makosa ingine ya kusamea na kuna makosa ingine ni utoto uko nayo. Na as a matter of fact, acha nikuambie, juu sasa tuko hapa mbele ya Steve, ni Steve, right? Mbele ya Steve na mbele ya the people who are watching us. Sawa? As a matter of fact, when it comes to my daughter, I take care of everything. Si ni mimi namlisha, si ni mimi namvalisha. Yeah? Don't I? I take care of everything. So she's staying with me. Sawa? Unanisikiza msichana? I'm talking. Anakaa na mimi. Na kama uko na issue in anything concerning that, there is that legal process you can use, patane kotini. But in terms of my daughter, hata ukiongea na mama yako, ukiongea na nani wenyu, waambie mtoto wangu anakaa na mimi, na kama kuna any issue tupatane kotini. That is the only thing I wanted to tell you. Na hata at least nimepata platform ya kukuambia. Nimeletwa hapa mbele ya watu wote ndo nikuambie, na nimekuambia tena, na ukisikia, she is staying with me because I take care of everything. Namlisha, namvalisha na analala na ako sawa. So she is staying with me. Wewe kama uko na any issue concerning that, enda kotini, use the legal process. Sawa? Na kwangu nilisema usionekane tena. That is what I did. And I'm done with that.
Mimi siwezi sema mambo mengi, amekataa, you made your own bed and you have to suffer the consequences. Then maybe ni appreciate you, thanks for coming. I thought maybe perhaps atakuconvince ama atatuambia valid reason why she did what she did.
Huyu hata si mtu anaweza ni convince. So unaona hata she is not even someone who is apologetic for what she did. You can see. And as much as even if she was that apologetic, singemsamea. So tuachane tu na hiyo story. At least umenisaidia pia wewe bro. Nimemwambia kitu nilikuwa nataka kumwambia kuhusu mtoto. That is what I've said and it is final. So mimi nimekuambia ukiniona left pita right. Nikiwa right pita left, wachana na mimi na mtoto wangu. That's final. I'm done, bro.
Sana. Hiyo labda nifunge tu show, sitaongea mengi sana. Till next time guys, see you when you see us. Some are damaged beyond repair. Adios.